إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. خطبتنا اليوم حول موضوع هام، ألا وهو قيام بليلة القدر. Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni nyinyi ndugu zangu Waislamu kama ninavyohusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Ikhwata al-afadhil, kwanza sina budi, na najua labda tushamshukuru, lakini hatuna budi fi kulli ahyani kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi ni katika al-ahya waliokuwa hai fi shahri Ramadhan, na tumefunga mpaka sasa takriban siku 18. Ikhwa, tumeswali na watu hapa fi aljumaa kabla al-akhira fi Ramadhan al-madhiya, leo hawapo, kweli si kweli? Fa anta wa ana kaununa ahya mawjudun, علينا أن نحمد الله، لأن ذلك ليس من عقلنا ولا حكمتنا، بل هو توفيق الله سبحانه وتعالى، اختار من يشاء وأخذ من يشاء. Sisi kuwa hai si ujanja wetu, uwerevu wetu wala hikma yetu, bali ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tawfiki. Amemchukua alomtaka akamjalia amekufa, na sisi akatuweka hai. Mukaddima wetu ni Suratul Qadr, sura adhim, sura ambayo kwamba ndio sura pekee yake yenye kutaja Lailatul Qadr bihadha al-ism, na imeitaja Lailatul Qadr mara tatu ndani ya sura hii, na hakuna sehemu nyingine yoyote kwenye Qur'ani imetajwa kama hivyo. Mwenyezi Mungu atuambia inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, yani al-Qur'an sisi tulishukisha kwenye hii siku tukufu. Ilishuka kwenye siku tukufu min lawhil mahfudh ila sama'i dunya, makan ismuhu Baitul Izza. Ilitoka Qur'ani kwenye mbingu lawhil mahfudh, kwenye Mwenyezi Mungu kule yuko, iwe ni fauka arshi sabi', hatujui lawhil mahfudh bidhabt iko wapi, maana hatujaelezwa, lakini tunajua iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake Mwenyezi Mungu yahifadhi kila kitu kilichoandika kalamu. Siku aliomba kalamu akaambia kalamu uktub. Ilishuka Qur'an kutoka pale ila Baitul Izza. Baitul Izza iko katika samaa dunia, jumlatan wahida, kwa mara moja kitabu kizima. Kisha ikawa yamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam tadrijian, pole pole, kwa ajili ya sababu na bila sababu, min khilali 23 sana, kwa kiasi cha miaka 23 utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu atuambia inna anzalnahu fi lailatul qadr, huo usiku ulioshuka unajulikana kama Lailatul Qadr. Wama adraka Lailatul Qadr, ni siku ambayo kwamba ina umuhimu wa kutajwa. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ni usiku ambao kwamba ni bora kushinda miaka 1000. Nitaeleza maulama wa tafsiri wasema nini. Hii miaka 1000 nyinyi tunaweza kuihesabu imetoka wapi? Sababu nuzul kulingana na Ibn Kathir rahimahullah, Atuambia Rasul sallallahu alayhi wasallam yawm min al-ayyam alisimama akaeleza masahaba kuhusu Bani Israil, wanne katika Bani Israil ambao kwamba abadullaha 80 aman min ghairi an ya'suhu walau tarfat ain. Wanne katika Bani Israil walimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 80 bila ya kumuasi Mwenyezi Mungu siku moja hata kwa upeo wa macho. Fataajabu almalaika, fataajabu nas wastaghrabu, masahaba kashangaa, takuwa vipi ya Rasulullah, namna gani mambo haya? Fanazala Jibril ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala lahu ya Muhammad ata'jabuna min haula'i alladhina abadu Allah 80 ama min ghairi an ya'su tarfata 'ain bal nahnu Allah subhanahu wa ta'ala yunazzil laka khairun min dhalik. Wewe na watu wako Muhammad mastaajabu kwa hawa wanne waliomwabudu Mwenyezi Mungu miaka 80 bila ya kumuasi hata kwa upeo wa macho. Rasul akamwambia bala, kamba basi Mwenyezi Mungu amekushukishia wewe bora kushinda miaka hiyo 80, bora ya kushinda ibada ya miaka 80. Akamsomea Surat Al-Qadr. Surat Al-Qadr imeshuka jumlatan wahida, imekuja nzima aya ya kwanza mpaka ya mwisho kwa mara moja, akapawa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Fafariha wa fariha an-nas, akapendezwa Rasul akafurahi sana, na masahaba akawa ni wenye kufurahi hata zaidi. Hawa wanne kina nani? Tafsiri Ibn Kathir atuambia, Ibn Kathir asema hum Ayub alayhi salam wa Zakaria alayhi salam, mitume wawili, wa Hazkil ibn Ajuz wa Yusha ibn Nun. Hawa ni waja wema watatu hawa wanne katika Bani Israeli, wawili ni mitume, wawili ni watu wa kawaida. Kwa hivyo sisi ummat Muhammad tuwaweza, ikiwa watu katika Bani Israeli waweza kumwabudu Mwenyezi Mungu miaka 80 min ghairi an yasu tarfat ain, hata sisi waweza, kwa sababu wawili ni mitume, tutasema mitume maasumin, lakini wawili ni watu waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Yusha ibn Nun ndo yule ambaye kwamba Nabii Allah Musa alivyowaambia Mayahudi ingieni Filistini, wakakataa, wakasema idhhab anta wa rabbuka faqatila nahnu hahuna qaidin. Akawafatahu 40 sana, Mwenyezi Mungu akasirika nao akawapoteza miaka 40, aliwachia chini ya amri ya Yusha ibn Nun. Na baadhi ya riwaya zasema hata huyu Yusha alikuwa kwa mtume, kwa sababu aliomba Mwenyezi Mungu moja katika vita jua lisitue, Mwenyezi Mungu ili kwa sababu alikuwa amefika karibu kushinda vita kwenye jihad, akamwomba Mwenyezi Mungu jua alizuie isiingie maghrib ili washinde vita, manake zamani ikiingia maghrib inabidi usimamishe vita mpaka siku ya pili. Alivyoomba dua, dua ikatakabaliwa. Lakini sasa tumejua kwa nini dua ilitakabaliwa. Ikiwa wewe utamwabudu Mwenyezi Mungu miaka 80 usimuasi, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asikutakabalie dua? Hii ni moja katika sababu nuzul. Na pia inasemekana Rasul sallam uridha alayhi a'mal bani Adama, Rasul alikuja kuoneshwa amal za watu wanadamu wote, bani Adam, watoto wa Adam wote. Ikija kiangalia umma wake akaona sisi amali zetu ni kidogo sana, likamsikitisha. Amali zetu ni kidogo, sisi tunaishi muda mfupi. We tasawar hawa miaka 80 ya kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ya kumuasi. Hatujataja walizaliwa lini wakabaleghe lini. Wanaishi, walikuwa watu wanaishi miaka mingi. Mwenyezi Mungu alivyoona vile Rasul amehuzunika kwa kuwa amal za waja wake ni chache, akaamua kumletea Lailatul Qadr. Na baadhi ya riwayat yasema hii Lailatul Qadr kila mtume alikuwa kona yake, lakini akiondoka inaondoshwa. Tafsir bin Kathir asema lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo peke yake ameondoka na bado fadhila za ile siku zimebaki kwa watu wake. Kwa hivyo tusemeni alhamdulillah kaununa ummat Muhammad, ndio maana sisi khairu ummatin ukhrijat linnas.
Ikhwata al-afadhil, tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Ni siku ambayo kwamba malaika wanashuka vikundi vikundi kwa wingi. Hakuna siku dunia inajaa malaika kama usiku wa Lailatul Qadr. Waruh fiha Jibril. Hii ni dhikri al-khas baada al-am, na yataka takhsis Jibril li'azamati, kwa utukufu wake na ukubwa wake, manzila yake juu ya malaika. Na ndo baada ya Rasul sallallahu alayhi wasallam kuondoka duniani, Jibril alilia sana kwa sababu hatawahi kuja tena, lakini kila mwaka yawahi kushuka tena duniani kwa mara moja kwa ajili ya hisi. Na hawa malaika ushuka kufanya nini? Riwaya zasema ushuka kutafuta vikao ama jalasat za watu wema ambao kwamba soma Qur'ani ama wasikiza Qur'ani ama watenda matendo mema. Wanashuka wanafinika dunia nzima. Na ndo moja katika dalili za Lailatul Qadr huwa kuna mwangaza. Huwa ni usiku wa giza, lakini huwa kuna mwangaza kwa sababu ya nuru ya malaika. Na lile jua huwa likichomoza halina ukali, kwa sababu kama masihi hata matla alfajr, mpaka jua lichomoze ndo watarudi zao juu. Sasa wakirudi juu kwa sababu ya mbawa zao na ukubwa wao, jua la ule usiku wa Lailatul Qadr huwa ni jua baridi, halichomi, kwa sababu miale yake inazuiwa kuingia duniani, kufikia dunia, kwa sababu ya mbawa za malaika walivyozitanua wakipaa wakurudi zao juu. Na inasemekana huwa yafanya ile miale ya jua ikipiga mbawa za malaika kunatokea kama mwanga mwekundu mwekundu, ile alfajiri inakuwa ni alfajiri, jua sikali na kuna mwanga mwekundu mwekundu kwenye samaa. Ni moja katika dalili za Lailatul Qadr. Na tukio hili lasababisha mvua kidogo kushuka, ndio ile unyevu unyevu ambao kwamba unaonekana katika usiku kama ule. Na si lazima hii itokee watu waione kwenye sehemu zote, la. Kwa hivyo haina maana tukikosa kuiona sisi kuwa hiyo siku si Lailatul Qadr. Na wanashuka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, salamun hiya hatta matla'il fajr. Huo usiku hakuna usiku una salama kama usiku. Usiku huo hakutokei lolote ovu kwa ajili ya baraka na rahma inayoshuka na malaika siku kama ile. Na tuketi tukifahamu hawakushuka malaika tu, na Mwenyezi Mungu pia ameshuka ila samai dunia. Auliza hal min mustaghfirin fa aghfiru la, hal min taibin fa hal min mustaghfirin fa aghfiru la, hal min sa'ilin fa utiya su'la, wa hal min hajatin fa aqdi. Yuko mwenye kuomba msamaha nimsamehe, yuko mwenye haja nimkidhie, yuko mwenye kuuliza nimjibie. Aina nahnu fi dhalika alwaqt? Je, huwa tuko wapi sisi nyakati kama hizo? Lazima tujitafute kwenye nyakati kama hizo ili sisi tuweze pia kustathmir katika masiku kama hayo. Hii Lailatul Qadr tushaijua ni khairun min alf shahr. Na subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu ambaye nimewaletea siku ni bora kushinda miezi 80, miezi 1000, miezi 1000. Wale walimwabudu Mwenyezi Mungu kwa miezi 80, si ndio? Ma asaw Allah abadu wa ma asaw 80 ama, miaka 80. Miaka 80 ina miezi 960. Ina upungufu kwenye elfu. Miezi 1000 ni miezi 83.3. Kwa hivyo khairun min alf shahr. Na tumeambiwa khairun min alf shahr, ni bora kushinda miaka 80. Ni bora kushinda miaka 1000. Sasa Mwenyezi Mungu amesema tu ni khairun min alf shahr, kwa sababu hii alf Waarabu walikuwa hawaelewi ziada ya alfu. Huwezi kuambia hakuna milioni wakati ule, huwezi kuambia alfu min milioni, inabidi wao wanaelewa kwa alfu, kwa sababu alfu ni kitu kilikuwa kipo wakati wao. Hawakuelewa hesabu ya ziada, hawakuelewa hesabu ya ziada. Na Mwenyezi Mungu anazungumza na Waarabu lugha wanaoifahamu. Sijui kama hapa mwanipata. Hapa ni muhimu sana munielewe. Huenda ikawa ni au khairun, ni bora kushinda miaka 1000. Kwa kiasi gani Mwenyezi Mungu hajabainisha. Sijui kama naeleweka. Ni bora tu zaidi ya miaka 1000. Bora kwa kiasi gani ya Allah? Siri yake. Kama vile ambavyo kwamba hii siku ni siri Mwenyezi Mungu ameweka, hatuijui. Tumeambiwa taharrauha fi 10 al-awakhir, Taharrau fil amr, itafuteni, ipekueni, chunguzeni ni ipi katika haya masiku. Taharrau fi ashar al-awakhir, ashar al-awakhir yaanza kuanzia 10 la mwisho ambao ni tarehe 20. Kuanzia usiku wa tarehe 20 wewe inuka. Na hasatan Kenya, kwa sababu tunafunga mbili, tunawaloanza Jumatatu, tunawaloanza Jumanne. Sasa Lailatul Qadri ni moja tu, na tutaka tutie akili hapa na niwape mazingatio, na ni moja tu duniani nzima, hakuna mbili. Tusiwe na fikra ambazo hazijielewi. Lailatul Qadri ni moja, na maana ya Rasul kutuambia taharrauha fi ashar al-awakhir, wallahi ni ajmal na ni ahsan kwako kushinda uende na kuitafuta kwenye alwitr. Na witr kwenye lugha ya Kiarabu ina maana mbili. Witr ukihesabu kutoka 20 mpaka 30, witr ni 21, 23, 25, 27, 29. Lugha ya Kiarabu pia unaweza kuhesabu witr kinyume kutoka 30. Ukihesabu witr min 30 kurudi nyuma haiwi tena, inakuwa 30, 29, 26, 24, 22, 20. Nendeni kwenye lugha. Haya maneno si yangu Rishadi, haya maneno ni maneno ya ahlul lugha, ipo na maulama wameyazungumzia. Ndio maana ile maana ambayo kwamba inayoleta ukamilifu na ambayo kwamba ni muhimu tuizingatie, Rasul atuambia tuitafuteni kwenye ashara al-awakhir. Kisasa ikhwatal kiram, umma huu tuliko sisi, wallahi sisi ni labudda tuinuke. Sisi ilikwako wewe uinuke kuanzia awalu Ramadhan. Shekhe, sisi tuna madhaifu, mukassirin. Shekhe, sisi tuasi hata bila ya kutaka, tuasi hata bila ya kutaka. Wewe ukitoka tu hapa, kuna mwanamke hana hijab, amevaa khufat urat, ule Rasul anaozungumza, wamevaa lakini wako tupu tupu. Kwenye matatu ukiingia hauchagui utaingia matatu gani, utachagua. Yani wewe una maasi utayafanya, hauna budi nayo. Sasa tumeingia kwenye shahr ambao kwamba ni ya kasba, ni istithmar akhui. Na hapa hakuna tajiri, hakuna maskini. Hii ni nafasi, fursa likulli wahid min ibadillah alhayy walmarid almuqim, achukue fursa. Khasara kwa yule ambaye kwamba atajiamulia atafanya mambo mengine, wallahi khasara. Alladhi hurima wallahi kad hurim, ambaye hakupata katika fadhila za mwezi mtukufu huu kusamehewa, wallahi kweli huyu ameharibikiwa, kweli kaharamishiwa wallahi. Subhana. Na wallahi uharamu utakuwa kumutafuta wewe bima kasabat aidik, kwa uliyofanya na mikono yako mwenyewe. Ndio maana umeharamishiwa katika masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sufidat shayatin wa maraddat wa sulsilat maraddat aljin ughliqat aljahim wa futihat abwab aljinan, masiku ambayo kwamba ndani yake majini wamefungwa, maraddat aljin wametiwa masilisili, pepo milango yake imefunguliwa, behwa iko wazi, jahannam ameamrishwa Malik aitie nyororo na mikufuli. Hadithi zatuambia Mwenyezi Mungu huipamba pepo kwa marembo ziada ya vile ilivyo kwa sababu lidukhuli shahra Ramadhan, kwa sababu kuna watu wataingia, tuwaambia lillahi utaqa, lillahi utaqa fi kulli lailati, fi kulli lailatin min layali Ramadhan, katika kila usiku wa siku wa Ramadhan. Hatutaki sisi kuwa minhum. Atadhunnu utakuwa min utaqa hovyo hovyo. Wewe Mwenyezi Mungu anachagua watu wa kuwawacha kwenye orodha ya wale ambao kwamba watakuwa kwenye jahannam. Allah lazima kuwe na sababu, kutakuwa kuna criteria, kuna kitu ambacho kwamba kitampambanua baina yule atakayeachwa na yule ambaye kwamba ataachwa motoni na yule atakayesamehewa. Ni kitu gani hicho? Wallahi ni amalu salih fi hadha, amalu salih, amalu salih, qiyam Ramadan, asiyam fi Ramadan, qiyam bi salat at-tarawih, qiyam bil a'mal at-tayyiba, qira'at al-Quran, at-tasbih, al-kufr min al-adha wal ma'asi, kujizuia na kutenda maasi, kujizuia na kutenda maovu, kujizuia na kuzungumza maneno ya upuzi na haramu na urongo na kejeli, kujizuia na kujilazimisha kwenye kufanya amali za kheri, kuswali salata tarawih, kusoma Quran, kuleta adhkar za kila aina na udumu kwenye adhkar.
Ndivyo tunavyofanya, ndivyo huo ndio Uislamu tuliokuwa nao katika huu mwezi wa Ramadhani. Kama tuko hivyo, alhamdulillah, walillahi an-ni'ma walillahi al-izzatu wa lirasulihi. Wa idha kana ghairu dhalik, hatujachelewa. Halumu halumu halumu, twendeni twendeni, tuamkeni, tuondokeni uvivu. Wallahi hakuna sababu ya kukuzuia wewe kufanya ibada, hakuna sababu ya kukuzuia wewe kumwasi Mwenyezi Mungu, hakuna sababu ya uvivu illa nafsak ma baina jambaik, kwa sababu mashetani wamefungwa. Shetani waliobakia ni shaitanul ins. Shaitanul ins ni shetani mwanadamu. Shetani mwanadamu ni mimi na wewe, kila mmoja na shetani wake. Usikubali shetani wako kutawale. Khudh al-amr biyadayk, pepo ni yako ya akhi al-karim. Aljanna tufrash bima tafrishu bihi al-ardh, bima tafrishu bihi dunya. Pepo itatandikwa matandiko ambayo kwamba utatandika duniani. Ya min a'mali saliha fayufrashu aljanna, ya min al-a'mal al-ma'siyah ama as-sayyi'a fatufrash jahannam. Al-qabr ya rawdatun min riyad al-janna, ya khufratan min khufr an-nirani. يختار ذلك أعمالنا التي نعملها في الدنيا، ونحن في رمضان فرصة عظيمة نغتنم فيه إن كنا متقين، إن كنا مؤمنين. Hii ni fursa adhimu kama kweli sisi ni Waislamu, kama kweli sisi ni wacha Mungu, kama kweli sisi ni mu'minin. Wallahi usiache fursa kama hii Mwenyezi Mungu ameileta. Behwa ubwete bure, waiacha vipi? Ingekuwa ni mtu atoa alfu alfu, tungeambiwa sisi ukiinuka usiku moja katika masiku moja katika siku moja katika hizi siku 10 kutakuja tajiri maarufu atoe 2000 2000 hapa msikitini, pangelala mtu hapa. Sababu tuambezane kweli jamaa, na mwani huu wa serikali hii tuliokuwa nayo leo ya taxation za kila aina, kungelala mtu 2000 haikusukumi siku, 2000 haisukumi wiki. Nauliza, kungekuja watu msikitini min ajili 2000 au 3000 ama kusingekuja? Jamaa tuambizane kweli, kungefurika hapa. Watu wa Musa mungeleta shida. Huyu kea angesimama na listi pale, tunataka watu wa Musa peke yake hapa, hatutaki watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu muona umma mfurika. Leo tuambiwa una thawabu za 1000 shahr, walala mpaka uamshwe, mpaka uwekewe pilao ndo uje. Haram alaina, haram alaina. Aina uqula, na akili zetu si wapi? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala man yaqum laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hii hadithi ameirawi Bukhari na Muslim. Atuambia Mtume asema atakayesimama Lailatul Qadr aipate kwa kusimama. Na hapa Lailatul Qadr kile kizungumzwa, man aqama Lailatul Qadr bi maana qiyam. Qiyam nini? Swala. Jambo kubwa la kufanya ni swala, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kufanya istighfari ni ziada, lakini kubwa la Lailatul Qadr ni kuswali. Ni kuswali. Tuambaye na ukweli hapa. Najua kuna mtu atakwambia na Aisha aliambiwa na Rasul useme Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ndiyo, simama swali na lete Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu. Sababu maana alqiyam, man aqama Ramadan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man sama Ramadan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man aqama laylatul qadr, na hii riwaya nyingine nasema man yuqim laylatul qadr ghufira lahu imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kusimama na Rasul, ma min layali Ramadan illa aqamaha. Rasul amesimama akaswali. Najua aliswali mara mbili tu kwenye jamaa msikitini, mara ya tatu alipoona msikiti umejaa akahofia kufanywa wajibu akatoka, hakutokeza. Kwa nini imefichwa Lailatul Qadr? Wala imefichwa ndo tuitafute, kama vile Mwenyezi Mungu alivyoficha Salatul Wusta, hakusema ni ipi, tumbaki tujiuliza ni ya dhuhuri, ni alasiri.
Kama vile sa'atun fi yawm aljumaa man daa stujiba lah, sa'at alijaba, hakuna anayejua. Arjah alaqwal ba'da al-asr qubayla al-maghrib, hakuna kina anayejua ni siku gani. Sawa. Kadhalika ameficha Lailatul Qadr. Kwa nini? Shime, ufanye shime, ufanye ibada upate kuongeza ajr. Kama vile ameficha mauti, litastathmir fi hayatik, ndio ufanye investment ya maisha yako, uache kuishi maisha ujinga na upuzi, uishi abdan lillahi, uishi kama mja wa Mwenyezi Mungu, unafanya ibada kama ilokuwa sababu ya asli sisi kuletwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Rasul sallallahu alayhi wasallam kana yashuddu mi'zara yuqidhu ahla wa yuhyi layla. Rasul alikuwa ahya layla, aki inuka halali un Rasul amshe wakeze na ahlu baitihi na afanye ziada vile kwa kufanya siku za kawaida. Wewe walala huoni haya? Wewe mtume ambaye kwamba kad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yusali hatta tuwarrim rijla, mpaka maguu yake yafura. Aisha radhiallahu anha kwenye hadithi sahihi amuuliza, ya Rasulullah, ama ghufirta dhanbak, wewe hujasamehewa madhambi? Aambia Aisha, alla akuna abdan shakura, mimi siwe ni mja ambaye kwamba mwenye kushukuru. Ikhwa, tusimameni qiyam al-layl. Da'bu salihin ndo tabia za waja wema, ndo sharafa almu'min kulingana na hadithi nyingine. Utukufu sharafa almu'min, utukufu wa mu'min ni qiyam al-layl. Da'bu salihin, tabia za waja wema. Afdalu salati ba'da al-maktuba salat al-layl, afdalu salat ba'da al-maktuba salat al-layl, bora ya swala baada ya swala al-maktub, dhuhr, asr, isha, fajr, qiyam al-layl. Ikiwa qiyam al-layl ni muhimu siku za kawaida, tasawwar, imagine fi ayami Ramadhani itakuwa vipi? Sijui kama tuelewana. Tusilale, njooni msikitini, pilau iweko isiweko, wewe waja kutafuta Lailatul Qadr, na usichoke wallahi, uwe mdogo uwe mkubwa, hakuna dhamana tutaishi wallahi. Qum qiyam al-muwaddi', qum ka'annaka la ta'ish ila Ramadhan al-qadim, a'budu Allah ka'annaka la ta'ish an ta'buduhu ba'da dhalik. Simama kisimamo cha yule mwenye kuaga, simama kisimamo kama ni Ramadhani yako ya mwisho, simama kisimamo kama hutaiona Lailatul Qadr nyingine ama kumi lingine la mwisho, kwa sababu hakuna mwenye dhamana ya maisha. Na tuzuieni wake, na tumeambiwa tuamshane na wake zetu, ambaye yuko kwenye tohara aswali na wewe waje msikitini, yahakikisha ameswali nyumbani. Bora ya swala ya mwanamke ni ndani ya nyumba yake, tena kwenye chumba chake cha ndani. Kama hamuna vyumba vya ndani sawa, lakini swala yake ndani ya nyumba sawa. Pili, maskini wanachoka kwa sababu ya futari nyingi, fanyeni pishi moja tu, ni chapati, haragwe, story kwisha, na juisi, maasalama. Asichoke ili afanye nini? Apate kusimama usiku. Wanawake wetu wengi maskini wagonjwa na sukari na mapresha, akisimama maguu huwa ya muuma ya shamfura, hawezi kufanya ibada. Twawaharamishia pepo wake zetu sisi, kwa sisi kula sana na kula kwenye kuna faida. Na maskini wa hawana nguvu za kusimama kuswali, lakini wana nguvu za kutoka kwenda kufanya shopping za usiku. Wewe ndo watoa pesa, usitoe pesa ukamkampa yako mke wako akaenda kufanya shopping za usiku. Shopping na ifanywe mchana, usiku ni wa ibada wallah. Ar-Ramadhanu fi al-layl, Ar-Ramadhanu fi an-nahar siyam, wa fi al-layl Ramadhan aidan fi al-qiyam. Usiku mchana Ramadhani tofunga, lakini usiku ni Ramadhani pia, na ibada yake ni kusimama usiku. Wallahi hawa wanawake wetu na wasichana na vijana wanaozunguka mitaani, sisi watu wazima masulun, manake wale watoto wanaowazee majumbani, vipi wanatujazia mitaa? Ukienda markiti, ukiingia ile barabara ya Masjid Taqwa paka kule chini zahma, ukienda zako barabara ya Makadara zahma, Idi Gorodi hapa zahma. Ya ikhwata alkiram, nahnu mas'ulun. Imekuwa ni maarajan, imekuwa ni festival, imekuwa ni kama usiku ni sherehe, si za Waislamu. Laysa min almuslimin manara.
Si katika Uislamu. Laysa min al-islam alladhi nara fi layali Ramadan fi Mombasa. Si katika Uislamu yale tunayoona usiku Mombasa. Na sisi ni mas'ul. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa tus'al yawm al-qiyama. Wallahi wewe na ibada zako na qiyama al-layl yako, wewe ukiipata Lailatul Qadr inaweza kukuporomoka kwa ajili ya wanaofanya watoto wako wa kike na wa kiume, na una wewe wajua na huzuii. Ni mambo mengine kama hawakusikizi, lakini wewe wakataza kwa shida, na ni jambo lingine kama wewe umelipuza, hutaki kulitia dhiki. Na wale wanawake wetu ambao kwamba wako kwenye udhur, yani fas ya hedhi, wafanye adhkar. Kuna riwaya zasema waweza kusoma Qur'an, bora usishike mushaf, na siku hizi tuna simu, lakini mimi ile kauli naona ni arjah, ni hawafai. Wao hawafai kufunga, hawafai kusali na hawafai kusoma Qur'an, lakini wanaruhusiwa kuleta adhkar kama vile Aisha radhiallahu anha alipokubaliwa Rasul, na Rasul alete adhkar yaum Arafa alipokuwa yuko katika haid, katika hajjatul wada. Na katika adhkar kuna sura ziko min dhimni al-adhkar, ayatul kursi, kul huwallahu, kul a'udhu bil falaq, na aya kina ayatain min surat al-Baqara. Hizi zote ziko kwenye adhkar hizi. Wanawake anaweza kuketi pamoja na Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Fursa adhim, igtanim alfursa. Hatujui tutakwako ama hatuko. Ikhwata alkiram, ana nasihun li nafsi thumma lakum, wallahu shahid anni kad balagt. Mtu hata nishikokosi yawm alqiyama, mimi nimeyazungumza yote. Wallahi ukiikosa hii fursa ni wewe mwenyewe. Ikiwa mtume ameinuka paka akafura manguo, wewe mfura wapi katika ibada ulizofanya? Umeumbwa wapi kwa ajili ya kufanya ibada? Leo usiku sisi tucheza dumna, usiku sisi tucheza keram, usiku sisi tuangalia maboli, usiku sisi tuangalia misalsalat. Haram alaina. Asimama mtume na maswahaba wake ambao tayari mubashirin bil janna, na bado wao wanazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao katika kushukuru ni kuendelea kufanya ibada. Sisi hata hatujui kama zetu zitatakabaliwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام، إلهنا إله كل شيء. أسألك اللهم بأسمائك الحسنى بصفاتك الأولى، فأنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم نسألك بأسماء إذا سئلت به تجيب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم جئناك من أماكن بعيدة، جئناك من أماكن بعيدة حاملين ذنوبا كثيرة يا أكرم الأكرمين، مثل زبد الدنيا، طالبا منك يا أكرم الأكرمين ولا نشرك بك. اغفر لنا اللهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم نحن واقفين أمامك ونحن مذنبين، نحن واقفين أمامك ونحن مقصرين، نحن واقفين أمامك ونحن حاملين الإثم يا أكرم الأكرمين. اغفر لنا وتوب علينا يا أكرم الأكرمين. اللهم نتوب إليك ونستغفرك، اللهم إنا نتوب إليك ونستغفرك، اللهم إنا نتوب إليك ونستغفرك، فاغفر لنا ذنوبك يا أكرم الأكرمين. اغفر لنا وتوب إلينا توبة نصوحا يا أكرم الأكرمين، إنك لكل شيء قدير. نعم المولى نعم النصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف، الطف بنا فيما جرت به المقادير، وحون علينا كل عصير، إنك لكل شيء قدير. نعم المولى نعم المصير. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر الشرك والمشركين وأعداءك وأعداء الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك باليهود والنصارى، شتت شملهم، مزق جمعهم، رد كيدهم في نهورهم وتدبيرهم في تدميرهم يا أكرم الأكرمين. اللهم احصرهم عددا واقتلهم عددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وغزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وغزة، اللهم نستوديك إخواننا في فلسطين وغزة، قوي مقاومتهم، قوي المقاومة وانصر المقاومة، قوي المقاومة وانصر المقاومة. اكتب لأمواتهم الشهادة وجرحاهم، اللهم فأنزل عليهم السكينة، فأنزل عليهم الشفاء يا أكرم الأكرمين، إنك لكل شيء قدير. نعم المولى نعم المصير. اللهم اغفر لنا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك غفور رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات، إنك أنت السميع المجيب الدعوات. اللهم اهد شبابنا فهو المستقبل، اللهم اهد شبابنا فهم مستقبلنا، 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 إنك على كل شيء قدير. نعم المولى نعم المصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.